Beki mpya wa Yanga Mohamed Hussein Tshabalala amefunguka kuwa kwa sasa ndani ya kikosi cha Yanga kuna ushindani wa hali ya juu, hali ambayo inamfanya aweze kutokea bench takriban mechi tatu mpaka sasa ambazo Yanga imecheza. Akizungumza amesema kwamba ushindani wake wa namba ni kati yake na Chadrack Boka, lakini pia anaeleza hadhani kama atakuwa anatokea benchi katika mechi zote, kwani kuna mashindano mengi sana mbele yao. Tshabalala amejiunga na Yanga msimu huu akitokea Simba. Amebainisha kuwa kwenye kikosi cha Yanga kuna ushindani mkali wa namba kwenye idara zote na si eneo ambalo anacheza yeye peke yake, na hivyo kocha mkuu Romain Folz ndiye atakayekuwa akiamua nani anaanza nani aingie baadaye. Beki huyo wa kushoto aliyasema hayo kutokana na kuonekana akitokea benchi katika mechi tatu ambazo mpaka sasa Yanga wamecheza. Nikimnukuu amesema kwamba mwalimu ndiye alikuwa anachagua nani anaanza na nani anamaliza. Timu hii imekamilika, kila idara ina wachezaji bora zaidi ya mmoja na yeyote anayeanza timu inapata ushindi. Ameendelea kwa kusema kwamba kwa maana hiyo ni kwamba kweli kuna ushindani wa namba ndani ya kikosi hicho, lakini amesema kuwa anaamini kila mtu atapata nafasi ya kucheza mechi nyingi kadri iwezekanavyo. Tshabalala katika mechi ya kilele cha wananchi dhidi ya Bandari ya Kenya, Ngao ya Jamii dhidi ya Simba na mchezo wa kwanza hatua ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Wiliete de Benguela ya huko Angola. Mchezaji huyo aliingia katika kipindi cha pili katika mechi zote akiwa kama mchezaji wa akiba na hivyo kuzua minong'ono kwa baadhi ya mashabiki, na hiyo kutokana na historia kwamba alikotoka alikuwa ni nahodha, lakini pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanaanza katika kikosi cha kwanza, lakini huko alipokuja mambo yamevurugika. Lakini hayo amezungumza mwenyewe Tshabalala. Bwana, hii ni Chikao Media. Shukrani sana kwako ambaye umekuwa nasi kwangu. Shukrani sana kwako ambaye umekuwa nasi kwa kusubscribe, lakini pia kuruhusu notification. Endelea kufanya hivyo kama hujafanya hivyo, ili mradi uweze kuwa mwanafamilia rasmi kabisa wa Chikao Media. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.